Ibrahim. Karibu sana.
Shukran.
Zohran Mamdani, Meya wa kwanza Muislamu katika jiji la New York.
Kwame. Pia Mwafrika, Asia ya Kusini, mchanganyiko. Amekula kiapo
akiwa ni kijana sana, miaka 34.
Ni anaweka historia kuwa ndio meya mdogo zaidi kuwahi kuwa meya wa jiji. Na anachowashangaza kuwa unajua, New York ndio jiji lenye Wayahudi wengi zaidi. Na yeye alivyo mdemokrati, msosialisti, kwa jinsi anavyojitambulisha yeye, ilikuwa ni maajabu kushinda pale, kushinda nyumbani kwa Donald Trump alipokulia. Na alikuwa kwenye ushindani mkali wakati wa uchaguzi kwa sababu matajiri wengi ambao wenye asili ya Kiyahudi waliweka fedha nyingi sana kuhakikisha kuwa wanamdhibiti asiweze kushinda. Matokeo yake alishinda kwa kura nyingi tu, akiungwa mkono na wakazi wa New York kwa kiwango kikubwa. Ndio matokeo yake tumeona jana na juzi. Unajua amekula viapo viwili. Kuna hii video inaonyesha hapa, hiki ni kiapo ilikuwa kwenye ukumbi wa City Hall ambao uko chini ya treni zile za chini za zamani, ilishafungwa hiki. Hapa aliapishwa, lakini kuamkia leo tena ilikuwa ni sherehe maalum kule Broadway ambayo alifanyiwa na akaapishwa mara ya pili na seneta wa Vermont, Bernie Sanders, ambaye amekuwa rafiki yake sana kwa muda mrefu, ambaye amemsaidia sana kwenye kampeni. Kwenye baridi kali kabisa watu walikusanyika maelfu kushuhudia Mamdani ya kila kiapo, lakini akirudia kauli zile zile anasema kuwa nilishinda nikiwa mdemokrati msosialisti na nitafanya kazi kwa nafasi hiyo hiyo na sitobadilika kuwa vile. Ulinipigia kura, hujanipigia, fahamu kuwa mimi ni meya wako. Nitakuhudumia bila kukudhulumu. Sisi tutafanya kazi pamoja tukijaribu kurekebisha maisha. Kwa hiyo ni kijana ambaye mwenye mvuto sana. Unaona Wamarekani wamekwenda mbali zaidi, wengine wanasema wanatamani kuwa, unajua kama angezaliwa Marekani, watu wanasema tungemsukuma aende kugombea urais kwa sababu hajazaliwa Marekani, hana sifa. Amepata uraia wa Marekani mwaka 2018 tu hapa. Na kwa nini imekuwa mvuto? Kwa sababu hata baada ya kushinda kwake bado waliokuwa na upinzani naye walijaribu kupekua kila sehemu popote waone kabisa, hata kama maombi yake ya uraia labda walikosea sehemu, angalau waweze kumvua ule uraia wampokonye. Hakuvutia kwa baadhi ya wengi ambao walikwenda. Na ndio kipindi ambacho tumeshuhudia pia hata jamii ya Wayahudi waligawika, kwa sababu ukiondoa Wayahudi wanaoishi Israeli, sehemu ambayo ina Wayahudi wengi zaidi duniani ni New York kwa Marekani. Kwa hiyo hili ni jiji la Wayahudi. Wenyewe waligawika, nusu walimuunga Mamdani na wengine walimpinga. Hata sauti baada ya ushindi wake, rabi mkuu wa Israeli alivyotoa tamko akasema kuwa Wayahudi wahame New York kwa sababu sio sehemu salama tena ya kuishi kwa sababu ya meya Mamdani amekuja. Lakini kuna marabi wengine wa kule New York wakasimama na wenyewe kumtetea, wakasema kuwa ni sehemu salama zaidi kuishi chini ya Mamdani. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa kuna mabadiliko makubwa
kabisa. Na mrengo wake sasa, pengine unaenda kubadilisha vipi hali ya kisiasa katika jiji la New York?
Tayari siasa imebadilika. Imebadilika kwa kiwango kikubwa, na siasa ya Marekani nadhani ilianza kubadilika kipindi hiki cha Trump. Unajua, vyama vya Marekani vinavyofanya kazi, unajua ni vyama ambavyo vinapokea ufadhili kutoka kwa watu binafsi, si kutoka kwingine. Yaani Marekani wewe ukiwa hata wewe una mvuto kiasi gani, hakuna chama cha Democrat wala Republican ambacho kinatoa fedha kukupa kwa ajili ya kampeni. Una uwezo wa kiasi gani kuleta fedha, kukusanya fedha kwa matajiri ili wewe uweze kunani. Kwa hiyo unajikuta kuwa ndio maana kuna taasisi nyingi ambazo zinakuwepo huwa zinatoa ufadhili wa fedha, ikiwemo shirika kubwa la Kizayuni la AIPAC ambalo ndio kiasi kikubwa linamiliki wanasiasa wa Marekani. Unawapa fedha, ukishawapa fedha wanasainishwa mikataba ambayo ukifika pale utakuwa Israeli kwanza. Ndio maana unaona kuwa viongozi wengi wa Marekani watu wanasema kwa nini Marekani hawageuki wa Israeli? Kwa sababu awali kabla hawajakaa hapo kwenye hizo nafasi walishasainishwa, wanaitwa lobbying, wale wa AIPAC wamepigwa manoti ya kutosha. Sasa hawa lobbying waliopigwa ndio wale wenye vita, unapoigusa Israeli wanakuijia juu. Sasa Mamdani si katika hao, na wakati amekaa pale unaona kuwa Eric Adams, meya wa zamani, au aliyekuwa akigombea naye Cuomo, ambaye walikuwa wote kwenye chama cha Demokrati, alipewa fedha nyingi na AIPAC, lakini Mamdani alichangiwa na raia wa kawaida wa New York ambao namba yake ilifika karibu 25,000 ambao walimchangia fedha kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya nini. Kwa hiyo unaweza ukaona mwelekeo wa siasa ya Marekani unabadilika, yani kutoka kuwa siasa inayomilikiwa na kikundi kidogo Kama vile mashirika fulani ambayo yanakuweka pale, yanaweka interests zao, yanakusainisha, alafu unaenda kuwatetea. Sasa inakuwa kuwa deni la Mamdani sio kama deni aliyokuwa nao meya aliyopita, kwa sababu meya aliyopita anakuwa amefadhiliwa na kakikundi ambako anaenda kukatumikia. Sasa huyu Mamdani amefadhiliwa na raia waliomchangia, yani wengi waliokuwa naye. Kwa hiyo ana jukumu la kuwahudumia waliomweka pale, tofauti na wale wengine ambao wanakuwa na jukumu la kuhudumia kishirika au kitaasisi fulani ambacho kimekuweka pale. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia siasa Marekani ikibadilika sana, na hata kuanzia ugomvi wa Elon Musk na Trump ulivyokuja ulizidi kuwafumbua macho wa Marekani. Na mizozo hii mfano ya Mashariki ya Kati na Urusi na Ukraini imezidi kuwafumbua macho wa Marekani kujua kumbe siasa iko vipi. Kuna wakati walikuwa wanaaminishwa wao ni watu huru sana, kuna wakati waliamini kuwa wao ni nchi ambayo unaweza kufanya chochote, lakini kuna wakati wamekuja kustuka kuwa bado hatuna hicho kitu. Kwa hiyo ni kama vile na wenyewe wanatafuta uhuru wao kamili kutoka kwenye makucha ya sehemu waliokuwa wanamilikiwa.
Kabisa. Huyo ni Zohran Mamdani,
Anaitwa Zohran Kwame Mamdani. Mzaliwa wa Uganda.
Mzaliwa wa Uganda.
Yeah.
Pengine hii itaenda, tutaendelea kuijadili kutokana na kianza sasa kutekeleza yale ambayo anamfanya akae katika kiti cha umea pale New York.
Kweli.
Iran. Vifo vya watu 6 mpaka hivi sasa. Maandamano ambayo yanapinga gharama ya maisha.
Katika kipindi ambacho unaweza kusema Irani wanapitia kipindi kigumu, tunaweza kusema kipindi hiki. Unajua mwezi Juni kulikuwa kuna mzozo ambao ulikuwa ni vita 12 days war kati ya Irani na Israeli pamoja na Marekani na washirika wengine. Ukiangalia ile hali ya Irani ilikuwa wakati ule, Irani inaweza kusema walikuwa solid kama nchi. Na ukiangalia ajenda iliyotoka wakati Israel anaanzisha vita Irani mwezi Juni, walikuwa na ile ajenda wanasema Rising Lion. Wanaenda kumuhuisha simba. Bendera ya Irani kabla ya 1979, pale kwenye neno la katikati ambao kwa sasa unaona kama imeandikwa Allah, pale katikati kulikuwa kuna simba, sio ile Allah. Baada ya mapinduzi ya 79 ndio aliondolewa yule simba, ikawekwa hiyo Allah. Sasa ajenda ya Israel wakati wanakuja kwenye vita ya Juni ilikuwa ni Rising Lion, kumrudisha simba kwenye nafasi yake, yani wanakwenda kubadili uongozi. Kitu kikubwa walichokitegemea, walitegemea mpasuko wa ndani. Iran ni nchi yenye watu wengi, milioni 90 population. Kwa hiyo miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna maandamano makubwa yaliyomhusu yule msichana Mahsa Amini ambayo yalikuwa nchi nzima, watu zaidi ya 200 waliuawa. Kwa hiyo wakati Israeli wameanzisha mashambulizi ndani ya Irani, walitegemea mwitikio wa ndani utakuwa mkubwa wa raia wa Iran, waunge mkono kutaka kufanya mabadiliko. Lakini wa Irani wakastuka ule mchezo, wakawa pamoja na serikali yao, licha ya kuwa wanaipinga sana kwa vitu vingi, lakini wakasimama pamoja, hawakukubali kufanya maandamano yaliyokuwa wakati huo. Sasa mara hii wa Irani wameibuka wenyewe katika kile ambacho wanasema kilianzia katika wafanyabiashara. Unajua riali ya Iran iliporomoka sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Riali ya Iran imeporomoka kati ya zaidi ya asilimia 40. Mwaka jana ilikuwa inachenjiwa kati ya 800,000 na 20,000 kwa dola moja. Hivi sasa ilikwenda mpaka milioni 1.4, yani 1.4 million ilifika. Naona juzi imerudi kidogo kuanza kutengamaa, imekwenda milioni 1,370,000 kidogo. Sasa hii hali ikawashinda wafanyabiashara ambao wanaagiza. Huwezi kuagiza kwa currency ambayo haijatulia. Yani fedha ambayo haiwezi kutulia, we huwezi kufanya kuagiza nje, kwa sababu huwezi kukadiria nitaagiza kwa kiasi gani, nije niuze kiasi gani na tutafanyaje, kwa sababu fedha haijatulia. Kwa hiyo vurugu zilianzia kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa kawaida ambao wanataka kuagiza wakasema haiwezekani. Mfumuko wa bei ukapanda, kwa sababu fedha inapocheza mfumuko wa bei lazima ucheze. Mfumuko wa bei ukapanda kwa asilimia 42 juu. Sasa hiyo ikaleta hali ngumu, ndio wafanyabiashara wakaanzisha kuonyesha. Lakini kitu kimoja ambacho unaweza ukajifunza kwa Irani na utaona tofauti na maandamano mengine kuwa Irani waandamanaji wanakwepa kuifesi moja kwa moja serikali au kuishutumu serikali, kwa sababu tangu kumezuka vita ile ya 12 Days War kuna kampeni maalum ya kutafuta watu wanaofadhiliwa kutoka nje kwa ajili ya kuleta vurugu za ndani. Kwa hiyo watu wengi wanaingia barabarani wana hofu kusema, yani kama ile unasema ile kusema kuwa Regime change, hizo unaziona slogan ziko kwenye mitandao ya nje. Hasa ukiangalia mitandao mingi ambayo iko chini ya Israel. Unajua Israel anatumia bajeti kubwa sana kwenye mitandao kwa ajili ya kupitisha vitu vyake, ile propaganda. Mfano mwaka jana
Sasa waandamanaji wanakuwa wanamlenga nani kwenye maandamano yao kama hawailengi serikali?
Wamelenga vitu. Yani kuwa tunalalamika maisha magumu, tunataka currency tulie ili tuishi, lakini hakuna wanaokwenda mbele kusema tunataka tuchange serikali, yani hatutaki mabadiliko ya serikali, kwa sababu unajua kabisa ukisema kuwa tunataka mabadiliko ya serikali, wewe umetumwa, yani kuwa wewe ni katika wale tunaowatafuta. Kwa hiyo hii inaweza ikaruka nawe. Kwa hiyo wamejiepusha moja kwa moja kuinania, kwa sababu unafahamu kuwa ukiangalia maandamano yaliyotokea ya Mahsa Amini yalikuwa ni makubwa zaidi ya haya na yalidumu zaidi ya karibu miezi 2 na tofauti kabisa na haya maandamano. Na ukitazama presha kubwa ya maandamano, manake leo tukisema ni siku ya sita, presha kubwa ilianza Teherani, ikaenda miji kama Isfahani, sijui ikaenda wapi. Ilikuwa kubwa ndani ya Teherani, lakini Teherani kama kumeshuka tayari. Sasa unaona hizi na hizi video ambazo tunaziona ni miji ya pembeni, sio tena Teherani. Yani ndani ya Teherani kumeanza kupoa. Kwa hiyo watu wanachukua tahadhari. Hii ni Iran, huwezi kwenda moja kwa moja kama vile tungeona nchi zingine, tungeona mabango regime change, Khamenei must go, sijui ingekuwa vile, yani ndio labda tungeona vile, lakini hizo utaziona kwenye social media hasa zinazofadhiliwa kutoka sehemu nyingine. Mfano bajeti ya mwaka huu nimekwambia Israel ya kwenye mitandao ni dola milioni 7 kwa ajili ya kupeleka ajenda tunazozitaka. Mwaka jana walikuwa na dola milioni 2 ambao waliweka kwa ajili ya propaganda za kwenye. Kwa hiyo hawa ndio wale ukitazama kwenye mitandao unaweza kusema Iran imeshaangushwa. Lakini nini inakuja hivi? Hii imekuja kutokana na Trump, Israeli na washirika wengine walivyorudisha vikwazo. E3 ambazo ni nchi tatu za Ulaya, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, miezi miwili iliyopita walirudisha mpango wao wa vikwazo kwa Irani ambao ndio umekwenda kuathiri zaidi uchumi wa Irani, kwa sababu kitu kimoja ambacho wanakifanya, umemwona Netanyahu yuko Marekani. Netanyahu na Trump wanazungumza kuhusu huenda tukaishambulia Iran. Unajua kama nchi inakuwa na mgogoro halafu kuna tishio labda la kupoteza usalama, ni lazima lipoteze wawekezaji. Hamna mwekezaji anaweza kuja kwenye nchi ambayo ana mashaka kuwa huenda kuna lolote likatokea. Na hata wale wawekezaji ambao wanakuwepo katika nchi hutoa fedha zilizokuwepo. Ndio maana unaona Irani sasa hivi dimandi kubwa ya Irani ni fedha za kigeni, hazipo. Yaani unapoona dola inapanda kwenye nchi kwenda juu, manake fedha haipo. Yaani kama dola ikiwa nyingi, yani uhitaji ni mdogo, itashuka tu. Sasa unapoona uhitaji unakuwa mkubwa, manake haipo. Manake wafadhili au tuseme kuwa wale wawekezaji wameondoa fedha, na wale wapya ambao walitakiwa walete fedha hawajaleta kwa sababu ya hofu. Sasa unaona kauli za Trump na Netanyahu zinatoka nje, zote zinataka kuamsha ile ari zidi kuwa kubwa ndani, kwa sababu wakisema kuwa muda wowote tutashambulia, unazidi kuwaweka mbali wawekezaji wasisogee, na ile hali izidi kuwa mbaya ndani ya nchi, yani kuwa kuzidi kunyanyuka kwa vyovyote vile, uendelee ule mvutano.
Mvutano uendelee.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa kuna vita ya ndani ya Irani ambayo inachezeshwa nje pia. Lakini katika hilo kuna kile ambacho cha kutokuridhika. Yani ndani ya Irani, unajua kuishi kwenye nchi yenye vikwazo inataka moyo tu mgumu. Hamna kusema kuwa kuna mtu anapenda, vikwazo vinaumiza Sio tu kusema kuwa labda unaweza kusema Irani inaumia.
kabisa.
Nchi zote ukiwekewa vikwazo utaumia tu kwa namna yoyote. Irani toka 1979 wana miaka 46 karibu wanaishi kwenye vikwazo. Niliona taarifa ya wiki iliyopita kuwa wamejitahidi angalau mfano kwenye mfumo wao wa afya, 80% ya dawa wanazalisha wao ndani. Okay, Irani wanazalisha vitu vingi, wanazalisha simu, wanazalisha magari, wanazalisha vitu vingi wanazalisha, lakini Irani sio landlocked country. Unajua ni lazima uhusiane, yani ulichonacho kweli kina thamani, unamuuzia nani? Lazima umuuzie. Biashara kubwa ya Irani imebaki ni kwa nchi nunda ambao wamezoea vikwazo, labda kama China ndio wanafanya biashara, kwa sababu leo ukienda kwa nchi zingine kwa baadhi ya vitu, sio kwa vitu vyote vimezuiliwa, lakini
Na hata China naye ana mataifa yake ambayo anapelekea bidhaa ambazo anazizalisha.
sahihi Anazalisha
Lakini kwa kumalizia kwenye hili Rahby, umesema kuwa hawa waandamanaji hawapeleki taarifa ama kwa serikali moja kwa moja
hawaishutumi serikali moja kwa kwa sababu ya hali ya Irani ndani.
Lakini tunaona namna ambavyo wanafanya vurugu na kuharibu majengo ya serikali na baadhi ya miundombinu ambayo serikali imewekeza katika maeneo hayo.
Kweli.
Pengine hii ni namna ambayo inatumika na waandamanaji hawa kufikisha ujumbe.
Inawezekana wamechagua njia hiyo ya kufikisha ujumbe.
Lakini pia ni njia ambayo kwa Irani si nzuri sana, kwa sababu kwa Irani wana uzoefu na hivi vitu. Maandamano mara nyingi Irani yanatokea ya kupinga, ya kufanya nini. Kama anavyokuambia maandamano ya 2022 yalikuwa ni makubwa zaidi, makubwa makubwa zaidi, na ndio maana vifo vilikuwa vingi zaidi. Vifo zaidi ya 200 na kitu karibu 300 vilifika katika kipindi hicho. Yaani maandamano yalikuwa ni makubwa zaidi ukilinganisha na hata yale maandamano yalikuwa na uharibifu yale ya kipindi hicho. Lakini mara hii ugumu wake ni kitu kimoja kuwa unajua wakati ilizuka ile 12 days war, unajua Irani ilitoa saa 24 kwa raia wote wa Afghanistani waondoke, kwa sababu upelelezi uliofanyika ukaonekana kuwa hawa raia wa kigeni ndio walikuwa wanashirikiana kutoka nje, wanatumika kama ujasusi wa ndani. Kwa hiyo haraka haraka kundi kubwa la Afghanistani waliondoka. Sasa mara hii raia wa Irani wanafahamu toka kipindi cha Juni mpaka sasa kumekuwa na ufuatiliaji mkali sana ndani ya Irani kutaka kujua kina nani. Maanake ni kila siku unasikia taarifa wamekamatwa watu ambao wamewekwa ndani ya nchi kwa ajili, kwa sababu Irani wanaamini kabisa mashambulizi ya Israeli yaliyotokea yalianzia ndani, yalipikwa ndani. Na hata vifaa, baadhi ya droni zilikamatwa, baadhi ya makombora yalikamatwa ndani ya Irani. Maanake kuwa vitu vilikuwa vimesha penya ndani ya Irani. Kwa hiyo wanajua kabisa tuna tishio la ndani na kuna watu wanalipwa humu ndani. Sasa ndio maana unaona waandamanaji wanachukua tahadhari, nisiwe mimi mmoja wa hao wanaotafutwa, kwa sababu tunasikia wanaonyongwa, maanake kule sheria ipo ya kunyongwa, utanyongwa. Kwa hiyo hamna kusema labda nitakamatwa alafu baadaye nitakuja kuachiliwa. Kwa hiyo ndio maana unaona waandamanaji wanaandamana huku wanachora mstari kuwa pale hautaki kuvuka sana, bora tufanye fanye, lakini tuzungumze tu kuhusu hali ngumu. Na ndio maana unaona kuwa Rais Masoud Pezeshkian haraka alimwagiza waziri wa mambo ya ndani kuwa sikiliza malalamiko ya watu, na kauli ya serikali ya Irani ya kwanza, siku ya kwanza ya pili ya maandamano, walisema kuwa tunaomba tufanye mazungumzo na waandamanaji, tujue nini ambacho mnakitaka tuweze kukitatua hicho. Kwa hiyo unaona kuwa wamechukua tahadhari.
Siasa za Mashariki ya Kati hizo.
Kabisa.
Tumalize na hili la Somaliland. Somaliland imechukua sura mpya duniani. Kila mtu sasa anazungumza Somaliland. Pengine sasa nini ambacho kitaenda kufuata baada ya hali ambayo tumekuja nayo kwenye taarifa ya leo kwamba wamekanusha madai ya rais wa Somalia?
Wanasema wanakanusha taarifa kuwa hawana makubaliano na Israeli ya kupeleka Wapalestina wala hawana makubaliano na Israeli ya kuanzisha kambi ya kijeshi. Ndio taarifa ya Somaliland wanasema. Nilikuwa nasoma jarida moja la Israeli juzi linaitwa Maariv. Maariv walikuja na taarifa hii wakasema kuwa kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vya Israeli kuwa kuifikia Somaliland na kile ambacho wanataka kukifanya kwenye Yemen ya Kusini, kwa sababu unajua kuna migogoro miwili hapa. Kuna Yemen ya Kusini na kuna Somaliland, na zote zinahusishwa na Israeli. Somaliland wanatafuta uhuru kutambulika kama Israeli alivyowatambua. Yemen ya Kusini wanataka kutangaza kujitenga na Yemen ya Kaskazini, warudi kama walivyokuwa kabla ya mwaka 90, kwa sababu hizi zilikuwa nchi mbili. Hawa wameungwa mkono na Israeli kuwa Israeli itawasaidia kuanzisha nchi yao ya Yemen ya Kusini katika makubaliano ya Abraham. Kwa hiyo gazeti la Maariv liliandika kuwa mkakati uliopo wa Israeli ni kuwa ikiwa Yemen itajiondoa na ikiwa Somaliland itakuwa nchi huru, Israeli ataanzisha kambi kule Somaliland na ataweka kambi Yemen Kusini ili kuweza kuwadhibiti Wahuthi katikati hapa. Kwa hiyo kauli aliyoizungumza rais wa Somalia inakubaliana na gazeti la Israel la Maariv, ni kuwa kweli kuwa Israeli plani yake kwa Somaliland ni kuanzisha kambi na kuwapeleka Wapalestina. Ni kitu ambacho huwezi kukiondoa, ndio taarifa iliyopo. Israeli anataka nini Somaliland? Yani Somaliland watamuofa nini Israeli ambacho kuwa hana? Unaweza ukaona kuwa Somaliland inapakana na Djibouti. Hili ni eneo la kimkakati, mkakati mkubwa sana, kwa sababu hapa unaiface bahari ya Arabia, pwani ya Aden, unaingia kwenye Bab el Mandeb. Hapa Bab el Mandeb ndio unaingia kwenye ile Suez Canal, unakwenda kutoka kwenda huko juu Iskandaria na unaelekea Mediterranean. Hapa ni asilimia 12 ya safari za majini duniani zinapita hapa. Wakati wa mzozo wa Israel na Hamas, hawa Wahuthi walifunga hili lango, wakazuia meli zote za kimataifa kupita hapa, zikawa haziingii. Hapa ukipita unakwenda mbele unakutana na kuna bandari ambayo iko kwenye mji ambao Israeli wanaukalia upande wa Palestina, unaitwa Umm Rashrash au inaita Eilat. Bandari ambayo Israeli mara nyingi alikuwa akiitumia kutoka kwenye Bahari Nyekundu. Wakati wa mzozo ilifungwa kabisa kwa sababu hakuna meli hata moja ilikuwa inapita.
Sasa walimtia hasara Israeli. Ndio maana unaona huu mkakati ni mzuri sana. Yaani Israeli anapata vitu viwili kwa Somaliland. Tutakaa, tutaweka kambi ya kijeshi, halafu wale wa Palestina ambao tuliwahi kusoma hapa taarifa kuwa walienda Afrika Kusini, walipokelewa Afrika Kusini kabla Afrika Kusini hajafuta zile visa. Anasema kwa sababu wa Palestina walikuwa wanaingia Afrika Kusini bila kuomba visa, Afrika Kusini ikabidi wazuie, wakasema kuwa inatumika hovyo. Yaani ulikuwa wakichukuliwa wale Palestina wanataka kuondoka, inataka kuondoka hapa, utakufa, utakufa. Wanapandishwa kwenye ndege za kukodishwa, nendeni Afrika Kusini. Mkifika Afrika Kusini si mnapokelewa. Afrika Kusini ikabidi wafute ile. Sasa hapa atachopata ofa ni kuwa tayari tuna makubaliano na Somaliland. Somaliland hawezi kuhoji kwa nini mmewaleta. Tuna makubaliano nayo. Kwa hiyo watakuwa wanabebwa, wanapelekwa kule bila exit, bila entry, wanafika kule entry basi imekwisha. Kwa hiyo faida ambayo anaipata hiyo.
Somaliland anatumika kimkakati, ndicho ambacho una
Kama alikuwa yuko tayari kuanzisha uhusiano na Ethiopia kwa ajili ya kuitambua Somaliland kwa kupewa heka 50 pale Berbera. Hivi unapewa off, unajua kupewa Ethiopia na sasa umepewa bajaji. Amekuja Israel kutambua sasa una semi trailer, utachukua ipi? Kwa sababu Israel ana uwezo wa kumshawishi Marekani kuwa bana ili tunaenda nao, na huu ni mkakati wa Marekani.
Lakini ifikie wakati Rahby wa Afrika nasi tuwe tunatambua namna ambavyo tunatumika na hayo mataifa ya nje.
Sioni nchi iliyonusurika, hasa nchi zilizo kwenye pembe ya Afrika. Sijaona nchi ambayo iliyonusurika na ubeba, yani unajua kuna kitu kimoja hivi, ukiwakwepa bado ni vigumu wewe kutawala. Yaani wanajua njia gani watakuondoa. Yaani wewe amua kuwa mimi sitaki kuhusiana nao kwa namna yoyote. Huwezi kukaa kwenye nafasi hiyo, watakuondoa mapema.
Na sisi Afrika pia Sisi wa Afrika pia tuna akili za kuwatawala kama alivyofanya meya wa jiji la New York.
tuweke kiwango.
Tunakushukuru sana Ibrahim Rahby kwa uchambuzi uliomakinika sana kwenye habari hizi ambazo tumekuwa nazo kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika habari.